Hivi sasa katika nchi nyingi za Afrika ikiwemo Tanzania, usafiri wa treni za umeme ni habari ya mjini. Tunafahamu nini kuhusu historia ya treni hizi? Zilianzia wapi na nani alizigundua? Na je, nini matumizi yake na zinatumika vipi? Hivi ulishawahi kujiuliza itakuwaje endapo umeme ukikatika wakati safari ikiendelea? Yote haya nimekuandalia katika video hii, ambamo ndani yake nimekuandalia historia ya treni za umeme, na baada ya video hii utakuwa na ufahamu wa kipekee kabisa. Ili kuweza kufahamu mambo mengi kama haya, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ili uweze kuelewa vizuri, wacha kwanza nikupe historia ya treni za kawaida. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa treni ya kwanza kabisa iligunduliwa mnamo mwaka 1814 na mtu aliyejulikana kwa jina la George Stephen, na inadaiwa kuwa treni hiyo ilijulikana kama steam train, yani treni ya mvuke kwa lugha ya Kiswahili. Pia inadaiwa kuwa treni hiyo ilikuwa na uzito wa tani 500 ambayo ni sawa na kilogramu 500,000 na ilikuwa na uwezo wa kutembea kwa spidi ya kilomita 100 kwa saa. Treni hii ilipewa jina hilo kutokana na kwamba ilikuwa ikitumia maji yaliyochemshwa kwa zaidi ya masaa 6 kwa jotoridi la centigrade 500, na inaelezwa kuwa maji hayo yalichemshwa kwa kutumia makaa ya mawe, na lengo lilikuwa ni kuhakikisha kuwa maji hayo yanatoa mvuke wa kutosha ambao utawezesha kusukuma piston zilizoko kwenye injini ya treni na kuiwezesha treni hiyo kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Treni hizi hazikuwa na ubora mkubwa, zilikuwa na uwezo wa kubeba abiria wachache sana na zilikuwa zinazimazima sana njiani, hasa wakati wa kupanda milima. Ilipofika mwaka 1858, mtu aliyejulikana kwa jina la Rudolf Diesel alikuwa mtu wa kwanza kabisa kugundua injini ya diesel. Injini hizi zilifanya vizuri sana na zilipendwa ulimwenguni kote. Ilipofika mwaka 1893, treni nyingi zilizotengenezwa zilikuwa na mfumo wa injini wa kutumia diesel, na baada ya muda treni hizo zikaanza kutumia mafuta aina hiyo. Huu ndio ukawa mwisho wa matumizi ya treni za mvuke. Ugunduzi wa treni za diesel ulikuwa ni wa awamu tatu. Awamu ya kwanza ilijulikana kama treni za diesel za mechanics. Inaelezwa kuwa treni hizi zilikuwa na injini yenye uzito wa tani 200 ambayo ni sawa na kilogramu 200,000. Licha ya treni hizi kuwa na injini kubwa, lakini bado zilikuwa na nguvu ndogo sana ya kupanda milima. Pia zilikuwa zinazimazima wakati wa safari, jambo lililopelekea abiria wengi kukaa njiani kwa muda mrefu wakisubiri treni hizo kutengenezwa, jambo ambalo mwisho wa siku zilifanya treni hizi kuonekana za watu maskini. Kutokana na changamoto hizo na nyingine nyingi, treni hizi zilipata ukosoaji mkubwa kutoka kwa watu mbalimbali, ambao baadhi yao walidai kuwa mafuta ya diesel hayana nguvu kama mafuta ya petroli, hivyo wengine wakashauri ni bora treni hizo zingekuwa zinatumia mafuta ya petroli. Inaelezwa kuwa mafuta ya diesel yana faida moja kubwa ambayo ni kuchelewa kuisha katika safari ndefu ukilinganisha na mafuta ya petroli. Pia inadaiwa kuwa treni hizi zilikuwa na mfumo mkubwa wa gearbox ambao ulikuwa na gia nyingi sana. Hivyo kutokana na hayo ndipo treni hizo zikapewa jina la diesel mechanics kwa sababu zilikuwa na mifumo mingi ya gia. Ilipofika mwaka 1947, kampuni ya General Motors ya huko nchini Marekani ambazo zilijulikana kwa jina la diesel hydraulic. Inaelezwa kuwa treni hizi zilikuwa zimeboreshwa kwa kiasi fulani ili kutatua changamoto zilizokuwa zinaikumba treni ya diesel mechanics. Inaelezwa kuwa treni hizi zilikuwa na gia chache sana, pia zilikuwa na kifaa kinachojulikana kama converter ambacho kilisaidia kubadilisha gia ndani ya engine pasipo mtu yoyote kuibadilisha. Kifaa hicho kilikuwa kinatumia kimiminika cha hydraulic, na hiyo ndio sababu treni hii ikapewa jina la diesel hydraulic. Licha ya maboresho ya treni hizi ambazo bado zilikuwa na changamoto ile ile ya kuzimazima katikati ya safari na kusababisha abiria kukaa sana njiani ili kungojea marekebisho. Licha ya maboresho hayo, treni hizi bado zilikuwa na changamoto ile ile ya kuzimazima katikati ya safari na kuwachelewesha abiria pale wanaposimama njiani ili kungoja marekebisho. Kwani kifaa hichi kilichokuwa kinahifadhi kimiminika hicho cha hydraulic kilikuwa kinapasuka na kuanza kuvujisha kimiminika hicho, jambo lililosababisha treni kushindwa Kuendelea na safari. Baada ya changamoto hizo kuendelea, ndipo mwaka 1960 kampuni ya GI Transportation ilipotengeneza treni ya awamu ya tatu iliyojulikana kwa jina la Diesel Electricity. Treni hizi zilikuwa tofauti sana na treni za awamu ya kwanza na ya pili. Katika treni hizi waligundua matumizi ya engine na wakaweka jenereta kubwa ambalo lilitumika kuzalisha umeme, na jenereta hilo lilikuwa linatumia mafuta ya diesel, na hiyo ndiyo ikawa sababu za kupewa jina la diesel electricity. Na hizi ndio aina ya treni ambazo mpaka hivi sasa zinatumika katika maeneo mbalimbali ulimwenguni kote. Ugunduzi wa treni hizi za awamu ya tatu ulichochea kwa kiasi kikubwa sana ugunduzi wa treni za umeme ambao ulifanyika mnamo mwaka 1979. Sasa hii ndo treni ya umeme ambayo nguvu ya nishati yake inatokana na umeme ili kuiwezesha kutembea. Inaelezwa kuwa treni hizi za umeme hazikuwa na jenereta kama ilivyo kwa treni za awamu ya tatu zilizoitwa diesel electricity. Treni hii ya umeme mara nyingi hutegemea umeme kutoka gridi ya taifa na inatumia umeme wenye nguvu ya volti 12,000 mpaka volti 25,000. Lengo kuu la kuunganisha umeme huo moja kwa moja kwenye gridi ya taifa ni kuepusha umeme kukatika katika maeneo ambayo treni hii itakuwa inapita. Hivyo inapounganishwa katika gridi ya taifa, muda wote kunakuwa na uhakika wa umeme, labda kutokea hitilafu kubwa. Pia inaelezwa kuwa umeme huu ndio huendesha shughuli zote katika treni hiyo. Kichwa cha treni hiyo ya umeme kinatumia umeme huo kwa ajili ya kuzungusha mota ambazo zimefungwa katika magurudumu yote ya treni. Pia mota hizo zitakapopata umeme, basi zitaanza kuzungusha magurudumu ya treni na kuliwezesha kutembea. Moja ya swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba nini kitatokea endapo umeme utakatika wakati safari inaendelea? Licha ya kwamba treni hizi zinatumia umeme kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini pia treni hizi zimetengenezwa kuwa na uwezo wa kuhifadhi chaji au kuzalisha umeme fulani. Zipo baadhi ya treni za umeme ambazo zina betri maalum ambazo hujichaji wakati treni inatembea, hivyo ikitokea umeme umekatika, basi treni hiyo itaendelea na safari kutumia umeme ambao ulikuwa umehifadhiwa katika betri hizo. Pia zipo baadhi ya treni za umeme ambazo zina majenereta maalum ambayo yanatumia mafuta ya diesel ili kuzalisha umeme, na hivyo ikitokea umeme umekatika, basi majenereta haya yatatumika ili kuendeleza safari. Niandikie kwenye sehemu ya comment. Je, umeshawahi kupanda treni ya umeme hapa Tanzania? Treni hii ambayo imefanya mapinduzi makubwa sana katika usafirishaji barani Afrika, na watu wengi kutoka mataifa ya Afrika wamekuwa wakiitukuza na kuja kujifunza, kwani ni moja kati ya hatua kubwa sana katika usafirishaji katika nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.